Anasema an Abdullah ibn Abbas, Abdullah ibn Abbas alibishana na sahaba mwingine anaitwa Ibn Makhrama kuhusiana na hukumu ya kutia maji kwenye kichwa wakati umehirimia. Waliikhtilafiana katika eneo moja ndani ya Makka. Faqala Abdullah ibn Abbas, ya ghasilu almuhrim ra'sa, mwenye kuhirimia anaosha kichwa chake. Abdullah ibn Abbas anamwambia yule Ibn Makhrama, yule bwana akasema la yaghsil, haoshi bwana. Ikawa ni ubishani baina ya watu wawili. Ibn Abbas, Abdullah ibn Hunayn huyu anasema fa arsalani Ibn Abbas ila Abi Ayyub al-Ansari, kanituma kwa sahaba mwingine ambaye ni mkubwa kwa umri na cheo, nende nikaulizie habari ya hukumu ya kutia maji kwenye kichwa. As'aluhu an dhalika, nimuulizie habari zake hizo. Fawajadtuhu yaktasilu baina alqarnain, nikamkuta yeye mwenyewe yule nani hii Abu Ayyub al-Ansari anaoga baina ya pembe za kisima. Alikuwa anaoga, yastatiru bithaubin, kajisitiri na nguo, yani kaeka nguo haonekani huko nyuma. Qala fasallamtu alayhi, nikamwamkia nikampa salamu. Faqala man hadha, faqultu ana Abdullah ibn Hunayn, nikamwambia mimi ni Abdullah ibn Hunayn. Nani? Kauliza huyu wewe ni nani? Alikuwa akioga yuko nyuma ya nguo huku haoni. Nani wewe? Akamtajia jina. Arsalani ilaika Abdullah ibn Abbas, nimetuma na Abdullah ibn Abbas kwako wewe. As'aluka kaifa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaghsilu ra'sa, ilikuwa akiosha vipi kichwa chake katika hali ya kwamba wa huwa muhrim, na yeye ni mwenye kuhirimia, alikuwa akiosha vipi? Fawada Abu Ayyub radhiyallahu anhu yadahu ala thawbi, Abu Ayyub akaeka mkono wake juu ya ile nguo akaisukumiza chini, hatta bada li ra'sa. Abdullah anasema mpaka nikaona sehemu ya kichwa chake, yaani alijifunika na nguo ikawa haonekani kabisa, yeye akairudisha chini ile nguo, Abu Ayubu akawa anaonekana kwenye kichwa. Angalia watu walivyokuwa wakifundishana kimatendo. Yule kaja akamkuta yule mtu kwanza aoga, alipoulizwa akaambia haya, usinisubiri hapo hapo, kaa niangalie. Akarudisha nguo akaonyesha sehemu ya kichwa chake. Thumma qala liinsan yasubba, akamwambia mtu mwingine ammwagie maji juu. Fasabba ala rasi, akamwagia juu ya kichwa chake. Huyo mtu mwingine akaja na maji akamwagia. Thumma haraka ra'sahu biyadihi, alichofanya Abu Ayyub al-Ansari, atiwa maji huku juu, yeye akawa ana nani hii. Sasa ukishatiwa maji huku juu, si ndio yanaanguka mpaka chini jamani? Si ndio yakianguka chini utakuwa ndio umeoga hivi? Kwa hiyo pale alikuwa anamuonyesha namna ya kutia maji inapotakiwa katika hali ya kwamba yeye ni muhrim. Fa aqbala bihima wa adbara, akafanya kama vile tulivyoonyesha kwenye udhu, maji anatia. Thumma qala, kisha akasema hakadha raaituhu sallallahu alayhi wasallam yaf'al, hivi ndivyo nilivyomuona Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya. Kwa hiyo wanachuoni wamechukulia hadithi hii kwamba ni dalili ya kwamba mtu anaruhusiwa kuosha kiwiliwili chake kikiwemo na kichwa, kuoga katika hali ya kwamba yuko katika mikati. Tupo jamani? Kwa hiyo ile fikra ya kwamba mtu akiwa ndani ya mikati haogi ni fikra ambayo haipo katika sharia. Mtu akienda kuhiji au kufanya umra akiwa anahisi kwamba yuko katika hali ambayo si ya usafi, basi anaweza kaoga. Halafu vile vile katika mambo ambayo yanaruhusiwa mtu kuyafanya ni kupiga chuku ndani ya ihram wakati umehirimia. Si tunajua maana ya kupiga chuku jamani? Ni ihtijamu inaitwa katika lugha ya Kiarabu.
Imepokewa na sahaba Buhaina radhiallahu anhu katika hadithi iliyopokewa na Imam Bukhari na Muslim, anasema qala ihtajama an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa huwa muhrim. Amefanya chuku Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hali ya kwamba yuko katika ihram. Hii inajuzu, na wanachuoni wa leo wanasema kama ilivyokuwa inajuzu kupiga chuku, vile vile mtu ajuzu kutolewa damu au kutiwa damu katika hali ya kwamba yuko katika kuhirimia, kwa sababu chuku ni kutoa damu ambayo inaambiwa ni chafu. Na tena Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya nyingine kapigwa chuku kwenye kichwa, na alipopigwa chuku kwenye kichwa, kwanza kabla ya kupigwa chuku alinyolewa ile sehemu ya kupigwa chuku. Kwa hiyo inaonyesha kama katika hali ya kupigwa chuku unaweza ukanyolewa kwa sehemu kile kwa nia ya kutolewa ile damu chafu, si tatizo hilo. Kwa hiyo hii inavua ile hukumu ya kunyoa nywele katika hali ya kuwa huko katika ihram. Tupo jamani, tumeelewana eh? Vile vile kunusa mrehani, mti wa mrehani ambao una mafuta mazuri imeruhusiwa, ila hii tunaogopa kuleta kiasi na mapafyumu haya yaliyoingia siku hizi, maaliudi haya, ukawa wanusa hii tena itaingia katika ile hukumu ya makatazo ya mwanzo. Lakini kama mti huu mrehani, kama alipopokea Ibn Abbas radhiallahu anhu, anasema mwenye kuhirimia yashumu raihan, anaweza akanusa mrehani. Mrehani una harufu nzuri jamani, au mbaya jamani? Si harufu nzuri mrehani unayo. Kwa hiyo anaruhusiwa mtu kufanya hivyo, au kuangalia. Abdullah ibn Abbas anasema kuangalia kwenye kioo pia aruhusiwa. Asione mtu kwamba kuangalia kwenye kioo basi atakuwa amevunja nani yake ya hija. Anaruhusiwa. Na vile vile anaweza akafanya dawa au kula mafuta, vyakula vyenye mafuta au masamli pia aruhusiwa. Wengine wanaitakidi ukienda hija wewe ujikondeshe tu, huli ila matunda tunda tu au nini. Kama kuna maji nyama huko yapikwa maji kuku, na huku na makuku kweli kweli, saa yote utakuta maji kuku yakaangwa tu barabarani. Kama mmetoka nchi kuku ni ghali, utakwenda utavimbiwa, utayarisha ovyo. Kwa hiyo kula maadamu ni mambo ambayo hayawezi kukudhuru. Halafu vile vile kujiwekea kivuli kwa ajili ya jua, hii haingii katika hukumu ya kufunika kichwa. Tupo jamani? Isiwe mtu ana mwemvuli au kakaa juu ya kivuli cha kitu cha mti au nini, yani kakaa chini mkamchukulia kwamba amefanya kinyume. Ni ruhusa hiyo. Ummu al-Husayn anasema hajajtu ma'a an-nabii sallallahu alaihi wasallam hijjat al-wida faraaitu Usama wa Bilala radiyallahu anhuma wa ahaduhuma yakhudhu bihitami naqatihi wal akhir rafi'u thawba. Mmoja wapo katika masahaba wawili alikuwa akishika hatamu ya mnyama wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, mwingine akinyanyua nguo juu, yasturuhu min alharri, anamfunika Mtume sallallahu alaihi wasallam, anamzuia na joto asipate joto. Na alifanya hivi kwa muda mrefu. Kwa hiyo mtu kujiwekea nguo juu hivi ukajizuia na joto, kama huna mwemvuli au una mwemvuli wenyewe, ni ruhusa, unaweza ukauweka, sio tatizo katika ihram. Kuna watu wengine madhehebu mengine utashangaa wamechukulia hukumu ya kufunika kichwa kwamba haifai, basi wallahi hata magari wanayoyapanda pia wameakata vipara huku juu. Na hawa mashia Ithna Asharia hawa wakitoka Madina Dhulhulaifa mpaka Maka, waradhi wanakufa na jua kali humu ndani, wakifika utatamani kuwasaidia. Wamepigwa na jua kilomita karibu 400 na ngapi mpaka Maka mchana, katika hali ya kwamba mabasi walioyapanda yamekatwa vichwa, boneti hamna kabisa, yaani baina ya kiti chake na jua moja kwa moja vina hakuna chemvuli. Na hii ni itikadi, wanaona kwamba eti kama ilivyokatazwa kuvaa kofia, basi vile vile kukaa kwenye nini gari ambalo limefunikwa juu pia ni haramu. Hii kwa hakika ni ghuluu katika dini. Uislamu haukuja kufanya mambo kuwa magumu namna hii. Na wale wafanyabiashara wa Maka mahodari wajanja, wana magari maalum walioweka kwa ajili ya watu hao, tena yanakuwa na bei kubwa kukodisha kwake kuliko haya mabasi ya kawaida. Kwa hiyo anawapata wajinga ndio waliwao. Ukenda ukikodisha basi ambalo limefunikwa, bei ni nafuu. Ukenda ukikodisha basi ambalo limekatwa kichwa, ghali. Na wewe ukenda kama ni msuni wakodisha, utaulizwa wewe shfia anta, una nini wewe? Mbona wataka basi namna hii? Kwa sababu wanajua ni mabasi maalum ya Mashia. Sasa hawa watu hata sijui sasa, lakini ujanja wao wote utawakuta. Au madege pia wakipanda, hujawaona wakisema tutaka ndege iliyofunuliwa juu. Kifunua dirisha tu mwafa nyote, itakuwa na sakafu ya juu, si jambo ambalo la kawaida kwa hakika. Halafu vile vile imeruhusiwa mtu kuvaa mkanda katika kuhirimia kwake kwa ajili ya kuhifadhi nafaka yake, kama mpesa au nini, ruksa, kwa sababu nguo hii unaoivaa kuna watu wengine hawajazoea, aweza akavaa ikamwanguka, na ishaanguka watu wengi sana. Mtu hujazoea kuvaa saruni tu inakubabaisha, itakuwa hii yataka mazoezi ufanye karibu miezi miwili mitatu. Wengine nguo zao za kawaida kokote walipo, kwa hiyo sio gogoro. Sasa ndugu yangu, kama ukuzoea vaa mkanda, sio tatizo, na iko mikanda mingi mizurizuri huko, au hata hapa nunua. Wengine washona kabisa mikanda yao, wanaitia na mazipu pamoja na sehemu za kutilia mapesa. Kwa hiyo hii ni ruhusa, kama alivyosema Bi Aisha radhiallahu anha kwamba aliulizwa juu ya mkanda kwa mwenye kuhirimia, akasema wama ba'sa liyastawthika min nafaqati, apate kushikilia nafaka yake, ima ni mkanda wa kuweka kiunoni au kuweka kwenye mgongo au vipi, ni jambo ambalo limeruhusiwa. Halafu vile vile vitu vingine ambavyo vimeruhusiwa katika mambo yaliyoruhusiwa ni mtu kuua kitu ambacho kina adha ndani ya haram au katika mwili wa mwanadamu, imeruhusiwa. Kama vile nyoka. Huwezi kuona nyoka, no simuue, atakuua wewe. Ruksa imetolewa. Umemuona nyoka Arafa, kuna maji nyoka huko na Mina majangwani, kuna manani hii mange makali kabisa ya jangwani, usije ukamuona mwadodo, nimekatazwa kuua kitu. Uwa, ruksa imetolewa. Au vile vile mbwa katika majibu hawa ambao ni mapori wanang'ata watu na nini, kama ikiwa utamuua umemuua. Au mnyama yeyote mwenye madhara au vidudu vyenye madhara kama mbu au nini, unaweza ukaua. Huwezi kumuona mbu wa kuganda hapa kufyonza damu kasado unaogopa kumuua ni kwa haramu. Hivi ni vitu ambavyo vimeruhusiwa kisheria. Kwa ujumla, haya ndiyo mambo ambayo yameruhusiwa baada ya kutaja yale mambo ambayo yamekatazwa. Sasa tutataka tuangalie ni eneo gani ambalo mtu akiwemo humo ndani ya ihramu yake atakuwa anaambiwa amekiuka, kama ikiwa amekwenda kinyume na yale maagizo, yaani mahdhurati zile akizifanya, ni eneo gani? Si rahisi kujua mtu kwamba hapa sasa mimi niko katika eneo la Maka. Kwa mfano wale ambao hawakuhirimia, kuna mambo ambayo pia wamekatazwa nao kuyafanya, kama kukata mti. Wewe utajua ni mti ulioko katika eneo gani. Ni vizuri Muislamu kujua mipaka ya haram. Haram kwa ujumla sio huu msikiti tu. Haram ni eneo kubwa ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliwekea mipaka kama vile mipaka ya mikati ya wenye kuhiji. Tupo, kuna tofauti baina ya mikati Ya wenye kuhiji na mikati ya mipaka ya Maka. Sijui tunaelewana hizi tofauti kabla ya kutaja. Ama mikati ya wenye kuhiji ndio ile tuliyohitaji, maeneo maalumu yanajulikana. Mikati ya Maka haram, yani mahala ambapo panahesabiwa mpatakatifu kisheria, pamekatazwa. Haya yaliyokatazwa ni maeneo yafuatayo. Ni eneo moja linaitwa Tan'im. Huo ni mpaka wa kwanza ambao aliweka Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alimtuma sahaba ende akaeke mpaka hapo kuonyesha kwamba hapa ndio mwisho wa mpaka wa haram. Huu mpaka huu Tan'im uko kilomita 6 kutoka msikiti wa Maka. Kilomita 6 msikiti wa Maka kwa upande wa kaskazini. Ile ramani ya Maka haikuja leo, tungeionyesha ya eneo la, lakini kwa upande wa kaskazini ndipo ambako kuna Tan'im. Upande katika ile ramani juu kunaonekana ndio kaskazini. Kwa hiyo upande wa Tan'im, sehemu mashuhuri hivi sasa Maka inaitwa Tan'im. Hiyo ndio sehemu ambayo ni mpaka wa haram. Ukifanya chochote humo ndani ambacho kimehadharishwa katika mpaka huo, unahesabiwa umevunja sheria za haram. Halafu vile vile upande wa kusini kilomita 12 sehemu inaitwa Abah. Pia ni sehemu ambayo ndani yake kuelekea msikiti wa Maka kunahesabiwa ni haram vile vile. Halafu vile vile kuna upande wa mashariki Al-Ju'rana. Hii ni sehemu kilomita 16 kutoka Maka pale msikitini. Sehemu yote ya ndani hii inahesabiwa ukifanya kitendo katika vilivyoharamishwa ndani ya Maka utakuwa umefanya kosa. Mojawapo ndio hile tulilosema la kukata mti. Halafu vile vile kuna sehemu nyingine ya kaskazini mashariki Mtume sallallahu alaihi wasallam ameiweka inaitwa Wadi Nakhla. Hii ni kilomita 14 kaskazini mashariki. Mashariki huko kaskazini katikati yake kilomita kama 14 kutoka Maka pale msikitini. Halafu upande wa magharibi, upande huu wa huku nako Mtume sallallahu alaihi wasallam ameweka eneo linaitwa Shumais. Hili ni kilomita 15 kutoka Maka msikitini. Kwa hiyo mtu akiingia katika eneo hilo anaambiwa yuko katika haram. Mambo yanayofanyika humo yanakuwa ni tofauti na mambo yanayofanyika sehemu nyingine zote. Kama ulivyoruhusiwa kukata mti nje ya maeneo haya, basi ujue huruhusiwi kukata mti ndani ya eneo hili. Na watu wengi wanajiuliza, mbona huu msikiti wa Maka kila siku unaongezwa? Basi labda hii itakuwa bidaa ya wafalume wanaokuja. Msikiti ukiongezwa ni kuwapa nafasi ya watu kuswali swala ya jamaa, lakini haina maana ya kwamba ukiongezwa basi kile kijisikiti cha zamani cha Mtume kimekhalifiwa. Kwa nini? Kwa sababu haramu yote hii, Maka yote hii, kwa hii mipaka inaitwa ni haram. Ukiswali fadhila zake swala ya eneo hilo inakuwa ni bora kuliko swala katika eneo lisilokuwa la haram. Ila fadhila zinazidi zaidi hapa ndani ya msikiti ni jamaa unaipata mkubwa. Lakini ukiswali karibu na mpaka wa Tan'im ndani ya haram unahesabiwa umeswali ndani ya haram, na fadhila zake zinakuwa kubwa kama vile unapopata fadhila ndogo kuliko vile unapopata fadhila ndogo katika msikiti uliokuwa nje ya haram. Sijui hili linaeleweka jamani? Kuna wengine hufanya mashaka kwa itikadi, hili ndio kosa. Mtu anaweza akawa na itikadi kwamba pale anapoishi haram ndani ya Maka haswali kwa kuona kwamba hayuko ndani ya haram. Tumeona mahujaji wengi waweza wakakaa mbali kilomita karibu 15 kutoka msikiti wa Maka, na siku za hija kunakuwa na zahma kubwa sana. Kuufikia msikiti wa Maka itabidi uamkie huko. Tena ukiwa wataka kuswali swala alfajiri, basi uamke saa 7 za usiku. Kama wewe uko Tan'imu huko, uamke saa 7 za usiku ndio uanze kuswaga kwa mguu, au kama ni gari ndio utafika huko. Kwa nini? Kwa sababu watu ni wengi mno, halafu magari yanayokwenda huko ni mengi. Kwa Kwa hiyo inabidi anakwenda polepole mpaka ukifika hapo msikitini alfajiri inakuwa tayari ushatumia masaa mawili matatu, kipindi cha mwendo wa kilomita 10 au 5 au 6. Kwa hiyo mtu anakuwa na itikadi kwamba mimi labda nikiswali hapa nitakuwa sipati fadhila. Tunasema kweli ukiswali katika msikiti wa Maka fadhila zinazidi kuwa kubwa kwa kuwa karibu na nyumba ya Mwenyezi Mungu al-Kaaba na jamaa ambayo unaipata pale. Lakini ukiswali vile vile ndani ya haram, hata kama si msikitini hapa, pia unapata fadhila za ubora wa kuswali katika haram. Sijui imeeleweka jamani. Sasa jambo ambalo tumekubaliana au tumeaidiana kulifanya sasa hivi ni kukumbushana kitendo cha kufanya umra. Jana tulizungumza ibada ya umra, namna ya kuifanya katika kuhirimia. Ni nani katika sisi ambaye atakumbuka vitendo vyote vile, halafu atuelezee kuonyesha kwamba yeye amefahamu namna ya kufanya ibada ya umra tangu anaingia katika ihramu, katika mikati, mpaka anaingia katika msikiti wa Maka, na akiingia msikiti wa Maka anafanya nini, kama nkutufu vipi, na kama kuna dua ni zipi, na akimaliza kutufu afanye nini, na akimaliza kufanya nini afanye nini, mpaka afikie marhala ya mwisho. Sasa tumemaliza ibada ya umra. Jamani, ni nani jamani anakumbuka? Nani atajaribu? Nani atajaribu? Anjosha. Kile kifimbo chetu tumekinani cha kuelekeza, lakini haidhuru. Kitu cha kwanza uingie mikati hapa. Na tunafanya hivi kwa sababu ndio njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliokuwa akiwafundisha masahaba ibada kwa ujumla. Tunaona Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna swala moja aliswali juu ya mimbari katika darasa la hija la swala mwezi wa Ramadhani, kwa nia ya kuonyesha musallina namna anavyotakiwa Muislamu kuswali. Na mnaona masahaba wakifundisha watu udhu, tumeona waambia watu lete udhu, wadhu, maji, aosha viungo vyote, alafu mwisho asema hakadha faala rasul, hivi ndio alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani mafundisho kwa njia ya matendo. Lakini tukitaka darasa la dhahiri dhahiri tutadanganyana, halitakuwa na mwisho. Na siku zote mahujaji wanakwenda wallahi mabumbumbu hawaelewi chochote, kwa sababu hatuelimishani kimatendo. Ingepaswa tuelimishane kimatendo. Kama kuna uwezekano kuweka asal Kaaba ambayo ni artificial Kaaba, watu wakazunguka kwa nia ya kujifundisha, sio vibaya. Kwa hiyo shekhe, tuonyeshe namna ya kuingia ihramu na nguo ndio hizo hapo, na utuambie ni kitu gani ambacho kinafanyika. Lakini siku ya kwanza sijui kwa sababu ya ile kwamba mtu anakuwa na hamu ya kupaona hapa mahala anapasikia tu au nini, kwa hiyo inakuwa moyo wake wote kaufungua kutaka kuona nyumba hii iko vipi. Lakini mahala hatusemi panatisha, lakini pana haiba yake, pana heshima yake kubwa ambayo inapatikana. Kwa hiyo kwa ujumla jamani, hili ndio ni somo la umra, na tutaendelea inshallah kuelezana namna ya kufanya hija. Tukijaliwa kesho kutwa umeme ukija, tutaelezana namna ya kufanya ibada ya hija. Sasa hii ni umra. Hija tumesema inaanza tarehe 8. Kwa maelezo ya ufupi unaweza ukaeleza ukaisha dakika 5. Tarehe 8 mnakwenda kiwanja cha Mina, mnakaa kule mpaka asubuhi ya tarehe 9, mnaondoka mnakwenda kiwanja cha Arafa. Mnakaa kule kiwanja cha Arafa, mnaomba Mungu maghfira na dua chungu nzima mpaka karibu mpaka baada ya ghurubi, baada ya kuchewa kwa jua. Jua likichwa tu haruhusiwi mtu kubaki pale Arafa. Siku ya 9 hiyo, tarehe 9 mnaondoka mnaelekea Muzdalifa. Mkifika kule mnaswali swala jamu taakhiri, mnaswali magharibi na isha, yani mnaacha kuswali magharibi Arafa, mnakwenda kuswali Muzdalifa. Mnaswali hapo jamu taakhiri, na swala ya asubuhi alfajiri mwaiswalia hapo Muzdalifa. Na eneo hili ndogo kuliko Arafa, Watu wingi linawapita kwa madanganyo ya mutawafina, kwa sababu kunakuwa na zahma kubwa na maeneo ya kupaki magari madogo. Basi mutawafina wanawaambia watu tupiteni hapa, hapana haja kubwa sana, lakini ni katika eneo kubwa muhimu mtu kupata kulala mpaka swala ya alfajiri kamwamkia pale, ni jambo muhimu sana. Halafu mnatoka pale alfajiri mnakwenda eneo linaitwa Mash'ar al-Haram, mnasimama pale mnaomba mpaka jua likianza kuchomoza, hao mnaelekea kwenye Jamaratul Aqaba, shetani mkubwa anapoita watu siku hizi. Hiyo ni tarehe 10 ya mwezi wa Hija. Mkifika kazi ya kufanywa siku hiyo tarehe 10 ni kupiga huyo shetani, kama shetani anavyosema. Mnapiga vijiwe 7 7 ambavyo vinaokotwa mahala popote, si lazima viokotwe Muzdalifa kama wanavyoitakidi watu. Watu wengi wanaitakidi kwamba Muzdalifa ni sehemu ya kuokotea mawe. Sehemu yoyote inaokotwa vijiwe, tena sio mijiwe mitofali, vijiwe vidogo mfano wa tumba ya harage ndio ambavyo vinaokotwa 7. Siku hiyo vinapigwa 7 kwenye Jamratul Aqaba. Mkimaliza kupiga mnachinja na kunyoa, au mnanyoa alafu mnachinja. Mkimaliza, linalowakabili siku hiyo ni kurudi Maka na kutufu tawafu lifadha. Tawafu inaitwa tawafu lifadha, taelezea namna yake. Halafu mnarudi tena Mina, maana ile jamra iko Mina. Mnarudi Mina, mnalazimika kulala siku ile, mabitu inaitwa, mnalazimika kulala siku ile. Mtu asifanye ujanja akataka kwenda kulala mahotelini Maka, haifai, ni lazima alale siku ile Mina. Halafu mnangojea mpaka dhuhuri ya kesho yake tarehe 11, mnakwenda kupiga mashetani yote matatu au jamarati zote tatu, mawe 7 7 7, shetani mdogo wa kati na mkubwa, au jamara ndogo ya katikati na kubwa. Mnapiga yote. Mkimaliza mmemaliza kazi ya siku hiyo, mnarudi tena kulala Mina. Mnalala, lazima mtu alale. Halafu mnaamkia tena siku ya tarehe 12, mnapiga tena mashetani yote matatu makubwa, mdogo na kati na mkubwa. Hapo sasa mtu ana hiari, kama ataendelea kulala hamna tatizo, ili aende akapige tena siku ya 13. Kama ameamua na haraka anaondoka, basi ruksa katika sheria. Tutayaona haya katika darasa zetu kwa undani zaidi, lakini kwa ufupi, hiyo ndio ibada ya hija. Mtu asione labda huko kuna mambo gani makubwa kubwa. Tabu ya hija siku zote ninaeleza ni wanadamu. Wanadamu ndio wanajipatia matabu, kujitilia mambo ambayo hayamo katika dini na kuyafanya mambo ya ibada kuwa magumu asili yake. Maanake mtu anatoka na itikadi kwamba bila nguvu huwezi kuishi. Kwa hiyo saa zote yeye mkali tu, akitembea visukusuku kaviweka hivi saa zote. Wako watu namna hiyo, hata barabarani kawaida akitembea ajituafutua hivi, ambua asije akapigwa kisukusuku. Ukiwakuta huko kwenye nani hii pia ni ugomvi, watu saa zote kutaka kupigana huko, na watu wengine upigana. Sasa utashangaa wewe, watu wamekwenda kuhiji namna gani, wanapigana hasa na kuvuana marubega haya kabisa, mpaka utokea watu ya haji haramu alaikum, haramu haramu haramu, ndio mtu atulia. Lakini ubinadamu unamjia na ushetani anafanya haya, wanatukanana. Mara nyingine weza ukapata mtu ana maji ya kunywa na wewe una kiu ya kukata roho, ukamuomba mtu akakufanyia ngumu, hakupi maji. Mimi limewahi kunifika siku hiyo, nilipigwa, nilibanwa kweli kweli, nikatoka sina nani pumzi kabisa, kiu namna moja. Mmemkuta Mwalgeria sijui mmoja, sijui kabila gani nakumbuka, naambia haji nipe maji kidogo, do, ananiambia teremka chini huko. Naambia kidogo, tunaambia teremka chini huko. Chini ndio kunauzwa maji huko. Na huo mwendo wa kuteremka mpaka ukafika chini utakufa sasa. Maana hivyo subira kubwa inahitajika. Ingepaswa mtu kwa sasa kabla ya kwenda hija afanye jogging, atembee kilomita 10, 15 kila siku, asione jambo la mchezo, afanye mazoezi, kwa sababu hija za siku hizi sio kama za zamani. Hija za siku hizi watu ni wengi mno na watu wa aina tofauti.
Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuzidi kuombeana Mungu. Mwenyezi Mungu atujalie twende sote kwenda kufanya ibada hii tukufu ya hija, atujalie tuwe na uwezo, na wale ambao Mungu kawapa uwezo mwaka huu awapeleke kwa salama na warudi kwa salama, ila tunawakumbusha wasitusahau kwa dua. Dua ya msafiri na mwenye kufanya hija ni makubuli. Kwa hiyo wasitusahau. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin.